Kwanza nikupe hongera na niwape hongera wanawake wote kwa siku ya leo kwa kupewa heshima kubwa sana.
Asante sana, na pia nafurahi wanawake tunapambana, tunajitambua tofauti na mara ya kwanza, kwa hiyo ni kikubwa sana. Yeah.
Na nikupe hongera Dora kwa kuwa mwanamke na tuseme binti ambaye anajitambua. Kwanza tumeona kazi zako nzuri ambazo unazifanya, nikupe hongera kwa hilo.
Asante sana.
Sasa hivi upo katika tamthilia?
Yeah, inaitwa Jua Kali.
Inaitwa?
Jua Kali.
Kali mule umecheza kama nani kwanza?
Nipo kama Tumaini, msichana ambaye ananyanyapaliwa na wanakijiji, anaongelewa kila aina ya matakataka tuseme, kwa sababu ya umbo lake na umbile lake. Kwa hiyo watu wanamuona kama ni kituko ama ni mkosi. Yeah, ndio ufupi wa Tumaini.
Tuseme wewe umecheza ukiwa nini kama mpole fulani hivi, yani ambaye ni sio maneno mengi sana.
Sio sana, na pia ni kulia sana.
Yaani pole sana.
Asante.
Vipi kuhusiana na masomo? Masomo yanaendaje?
Mimi masomo nilishaacha muda mrefu sana. Nilisha certificate ya uandishi wa habari kwa sababu ya masuala ambayo sikuweza kuyamudu, sio muongo. Kwa hiyo lakini nitarudi kumalizia kwa sababu ni kitu ninachokipenda.
Na ndoto yako kubwa, maana sasa hivi tumeona unafanya sanaa ya maigizo na lakini ni kitu ambacho unakipenda sasa. Tumeona umesomea masuala ya uandishi journalism, na kitu gani ambacho sana sana ambacho ni unakipenda sana unatamani kwamba yes, kati ya hivi viwili yani hichi ndo ambacho kipo juu?
Mimi napenda kwanza kugusa jamii kwa sababu mimi mwenyewe yamenipitia mengi sana. Kwa hiyo nikasema lazima nisomee hichi kitu ili baadaye nije kusaidia watu wengine ambao walikuwa na matatizo ama wana matatizo. Nataka niguse jamii ambazo kupitia kazi yangu mimi itawasaidia wao kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hata sanaa mimi ni sehemu ya ndoto yangu kuwaelimisha watu. Yes.
Sasa Dora, watu wanamfahamu Dora, na Dora ni jina ambalo ndilo ambalo umepewa special na wazazi wako, ama kuna jina lingine labda Dora unatumia kwa ajili ya sanaa ama?
Dora ni jina la sanaa, lilianzia kwenye kapuni. Lakini jina langu halisi naitwa Wanswekula Zakaria. Yeah.
Kabila gani?
Nyiramba wa Singida.
Okay, sawa sawa. Na matarajio yako, na labda tukiachana na nje ya sanaa ya maigizo na vile vile naona upo katika uandishi, kitu kingine labda nje na hivi hapa viwili ambavyo tumevitaja hapa, kitu kingine ambacho labda unakifanya ni kitu gani?
Plani ni nyingi, siwezi kusema eti nikajinadi, lakini vitu vingi mtaviona kwa sababu mimi nishakuwa kioo cha jamii, kwa hiyo na plani nyingi sana ukiachana na uandishi wa habari na maigizo, lakini mimi lazima nijiongeze na maisha yangu ili yaendelee. Yeah.
Sawa, sipenda kuona kuna mabinti wengi ambao wapo mtaani sasa hivi na wengine wanatamani kuwa kama Dora, yani wengi sana, lakini bado hawajapata ile njia ya kuwasogeza kwamba kufikia katika yale matarajio ama zile ndoto ambazo umejiwekea. Wewe unawaambia nini mabinti hao ambao wapo nyumbani sasa hivi?
Kwanza hakuna mtu anaweza kuwa kama Dora. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, kama uliongelea upande wa sanaa, watu wasidhani kama sanaa ni rahisi sana. Kuigiza na kuwa msanii ama kuigiza na kuwa celebrity ni vitu viwili tofauti. Watu wanapenda wanavyoona wasanii wao kwenye cameras, kwenye movie, wanaona kama na yeye akiingia kwenye sanaa basi ataonekana kila mahali. Ni ngumu mno, lakini wakipata chance, kwa sababu watu wengi wanatafuta wasanii. Kwa mtu akipata chance aitumie vizuri. Kwa sababu Dora alikuwa mtu wa kawaida sana, alafu akashikwa mkono na mtu ambaye ni Lamata Lea, lakini leo hii niko hapa. Lakini mtu asione kama ni rahisi sana, asijirahisishe. Kama kuna kazi nyingine anaweza kufanya. Mimi mara nyingi watu nawaambia, bora ufanye kazi nyingine ikuingizie kipato, wewe ndio ulipe wasanii wafanye movie yako, hiyo utaenjoy. Ila kazi ya kuwa msanii wasiharake sana wakaacha vitu vya msingi ambavyo vinaingiza kipato kila siku. Japokuwa haimaanishi kama sanaa sio kitu cha msingi, ni kitu cha msingi sana, lakini ukipata connection ya kweli, sio rushwa yoyote. Yeah.
Je, tokea wewe uanze sanaa, je, kuna rushwa yoyote ambayo labda uliweza kuambiwa kwamba bwana, kama unataka kufikia katika ndoto yako fanya kitu cha hapa? Wewe ushawahi kuambiwa kitu cha kisha kutokea?
Hapana. Nashukuru Mungu nimeingia vizuri tu na nimepokelewa vizuri na mpaka sasa hivi niko vizuri. Yeah.
Sanaa vipi, upo katika mahusiano kwa sasa hivi?
No.
Kwa nini?
Basi tu sijisikii.
Kwa sababu gani hujisikia kati wewe ni binti mkubwa tayari Na kama hivyo una jina na kuna watu kibao wanafeel wanatamani kwa kama, yani wawe na wewe katika mahusiano. Je, wewe kwa nini unasema kwamba hapana upo katika mahusiano?
Mimi nahitaji muda wa peke yangu. Mimi ni mtu ambaye siharakii vitu. Kama kitu kimetokea ama tumeachana na mtu haimaanishi niingie tu kwenye mahusiano kwa sababu kuna watu wananifuatilia ama nini. Mimi mwenyewe binafsi na maisha yangu nataka kuwa mwenyewe, ni realize kwamba ile iliyopita ilikuwa ni nini, na nikitaka mahusiano ni mtu wa aina gani ama ni mtu ambaye sitarudia makosa kama yale yaliyopita.
Ina maana ulikuwa katika mahusiano lakini mahusiano hayo kwa sasa hivi yamevunjika, si ndio hivyo?
Yeah.
Na nataka kufahamu ni kitu gani ambacho labda kilipelekea mafanikio mahusiano yenu yakavunjika?
Vitu vya kawaida sana. Ni vitu vyangu very personal.
Kwa sasa hivi utarajii kuingia katika mahusiano?
Bado sana.
Je, usumbufu wa wanaume nini kupitia simu nini mitandao ya kijamii, hamna usumbufu ambao unaopata?
Nadhani kwa sababu mimi ni msanii, kwa hizo DM ni kawaida sana na hazinishtui. Mimi sio mtu wa kuamini sana katika mitandao. Mtu anaweza kaweka picha tuseme Obama, lakini yeye ni mtu wa Tandahimba huko. Kwa hiyo mimi siamini katika mahusiano ya kwenye mitandao ama DM. Mimi nikiwa tayari kuwa na mtu, mwenyewe nitapata mtu.
Ikiwa leo ni siku ya mwanamke wa nguvu, naomba uongelee swala hili hapa, mwanamke wa nguvu. Nipe kitu hapo.
Kwanza wanawake nawapongeza sana. Na mimi sijawahi kujutia kuwa mwanamke, kwa sababu sisi ni watu ambao tukiamua kitu tunakipa nguvu. Tukiongozwa na rais wetu wa sasa hivi Mama Samia Suluhu, hatutamwangusha, na nategemea wanawake wenzangu watanyanyuka popote walipo, watafanya kazi, kwa sababu sisi ni chachu ya maendeleo ya taifa. Kwa hiyo najivunia sana na nawaasa wanawake wenzangu tusikae chini tukasubiria vitu vikaja tu mikononi, tu haso. Yeah.
Sasa kuna ile michambo yako fulani hivi ni huwa nikitazamaga huwa nafurahi sana. Hebu naomba kidogo, hebu yaani kidogo yaani uirudie rudie fulani.
Hiyo muri jamani kweli. Unataka nianze na kipi?
Chochote tu.
Mwanaume babu kunukia, eh? Kama huwezi kunukia, kakae na mamako mzazi. Hapa mjini kunukia, kama unukii pambana na hali yako.
Sawa sawa. Na neno la mwisho kwa rais wetu Mheshimiwa Mama Samia Suluhu, unamwambia kitu gani mama yetu?
Ni mwanamke ambaye mimi namuona kama mfano kwangu. Ni mwanamke ambaye sasa hivi wanawake wote macho yetu yapo kwake. Kwa hiyo mimi nampa nguvu, najua anaweza. Sina shida na Mama Samia na sina wasiwasi kabisa na uongozi wake. Atanyoosha. Kuna watu wanaona kama wanawake hawataweza, atawaonyesha nini maana ya mwanamke na nguvu. Yeah.